Ask me, what is his name?
Kama wataniuliza jina lake ni nani?
You see, God is not answer.
Unaona, Mungu sio jibu.
So God has name.
Kwa hivyo Mungu ako na jina.
That God has one name.
Mungu huyo ana jina moja,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
litukuzwe
Jina lako, hakuna majina.
jina lako. Here, we don't have names, we have only a name.
Hallelujah.
Amen.
So what is the name of that God?
Kwa hivyo jina la Mungu huyu ni nani?
Search.
Tafuta.
If you get the answer, call.
Ukipata jibu, piga simu.
If you don't get the answer, still call.
Kama usipopata jibu, piga simu bado utapata.
Praise the Lord.
Amen.
This God is the savior of the world.
Mungu huyu ni mwokozi wa ulimwengu.
So you must be baptized in his name.
Kwa hiyo ni lazima ubatizwe kwa jina lake.
So let me just now broke the good news.
Kwa hivyo acha niwapatie taarifa nzuri.
God is one.
Mungu ni mmoja, jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. Finished.
Imemalizika.
But the problem is this.
Lakini shida ndio hii.
People know Jesus just a certain part.
Watu wanajua Mungu, Yesu, kama sehemu fulani.
They know Jesus.
Wanamjua Yesu
But they know, now if you have this, no, I'm going to, huh? If you have only this,
kama uko na mkono pekee.
do you think that you have God?
Je, unadhani uko na koti nzima ukiwa na hii sehemu pekee yake?
Oh, only this, huh? But you have something.
Lakini una kitu kweli.
It is just something of the God.
Ni kitu, ni sehemu ya koti.
You know about Jesus?
Wewe unajua kuhusu Yesu?
Yes, you know.
Je, kweli unajua?
But do you believe also Jesus is this,
Je, unaamini kwamba Yesu ni hii pia
and this, and this, and this?
na hii na hiyo nyingine?
Complete.
Yaani nzima, ndani na nje.
Inside and outside. Jesus.
Yesu ni?
Do you know that Jesus is the King of Kings?
Je, unajua Yesu ni mfalme wa wafalme?
But the same Jesus is the servant.
Na huyo Yesu ni mtumishi.
Do you know that Jesus is the Son of God?
Je, unajua Yesu ni mwana wa Mungu?
And at the same time, Jesus is the everlasting Father.
Na Yesu ndiye Baba wa milele.
So what will conclude everything?
Kwa hivyo nini itamaliza yote?
Jesus is the Alpha and Omega.
Yesu ni Alfa na Omega.
Jesus is the beginning and the end.
Yesu ndiye mwanzo na mwisho.
Jesus is the first and the last.
Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho.
Jesus is everything.
Yesu ni kila kitu.
Don't divide Jesus.
Usijaribu kutawanya Yesu.
Don't minimize Jesus. Lift up Jesus.
Usimshushe chini. Mwinue Yesu.
He is great.
Yeye ni mkuu.
If you need king, he is the King of Kings.
Kama unataka mfalme, yeye ni mfalme wa wafalme.
If Jesus is the King of Kings, there is no any other king, by the way.
Kama Yesu ni mfalme wa wafalme, hakuna mfalme mwingine.
Oh, let me explain more.
Wacha nieleze zaidi.
If there is king, Jesus is King of Kings.
Kama kuna mfalme, Yesu ni mfalme wa wafalme.
That king must be under Jesus.
Huyo mfalme lazima awe chini ya Yesu, kwa sababu Yesu ni mfalme wa wafalme.
Because Jesus is King of Kings. Jesus is Lord of Lords.
Yesu ni Bwana wa bwana.
If there is another Lord, he must be under Jesus.
Kama kuna bwana mwingine, lazima awe chini ya Yesu, kwa sababu Yesu ndiye Bwana wa mabwana.
Because Jesus is the Lord of Lords. If there is another Father, he must be the Son or the Son of Jesus.
Kama kuna baba mwingine, lazima awe mwana wa Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus is everlasting Father.
Kwa sababu Yesu ni Baba wa milele.
Isaiah 9:6, you know,
Isaya 9:6.
Christmas season.
Wakati wa Krismasi unapofika, na kwetu sisi mwana amezaliwa, na kwetu sisi mtoto amepewa.
Unto us a son is born, unto us a child is given. The government shall be upon his shoulder. The government shall be upon his shoulder.
Government nini?
He's a governor.
Serikali, utawala utakuwa juu yake.
Hallelujah. The government shall be upon his shoulder.
Na mamlaka utakuwa juu yake.
Uwezo wa kifalme, uwezo wa kifalme.
And now, have you heard somebody ask, if Jesus is the creator of the universe,
Kama mtu ameuliza kama Yesu ndiye aliumba mbingu wakati alikuwa hapa duniani, nani alikuwa anatawala kule juu?
while he was on this earth, who was governing the universe? The Bible says the government shall be upon his shoulder.
Biblia inasema kama utawala utakuwa begani mwake.
He was leading the universe
Alikuwa anaongoza ulimwengu akiwa hapa chini.
while he was found just here. Praise the Lord Jesus.
Amen.
And it says now, everlasting Father, mighty God, Prince of Peace.
Na anasema kwamba Baba wa milele, Mungu mkuu, Mfalme wa amani.
This is Jesus.
Huyo ni Yesu.
When you believe in him, be baptized in Christ.
Unapoamini ndani yake na utavaa Kristo.
So when you die,
Kwa hivyo.